Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Sagwe Obanyi anakiri kwamba kupunguza mgao wa elimu kutaathiri pakubwa mamilioni ya Wakenya, akitaka serikali kujizatiti kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaendelea kupata kiwango cha ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali kama ilivyoratibiwa awali. Kulingana na Askofu Obanyi, hii ni haki kwa kila mtoto kupata elimu na badala ya kupunguza ufadhili huo wa elimu ni heri uongezwe ili kuboresha elimu zaidi. Aidha, anaeleza kuwa utakuwa mzigo mkubwa kwa wazazi ambao kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya juu ya gharama ya maisha.
Ni jambo la kushtua, jambo la kusikitisha, kwa sababu katiba ya nchi yetu ya Kenya inaeleza ya kwamba kila mtoto ana haki ya kupata elimu ya bure, hivi kwamba ni kikatiba mwanafunzi au mtoto Mkenya aweze kuelimishwa. Sasa kutoa hata ile kidogo ambayo ilikuwa ni kama kurudi nyuma, na natarajia ya kwamba serikali italifikiria hili jambo, badala ya kuondoa ni kuongeza, hivi kwamba kila mtoto aweze kwenda shuleni, asome, amalize, atoke aendelee mbele.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa.